Rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin. Wala 'udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أثره وسلك نهجه واتبعهم إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة الأكارم، Jumamosi ya wiki iliyopita tulikamilisha hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambayo ni hadithi ya 23 iliyomo katika kitabu cha Al-Arba'in An-Nawawiyya. Hadithi hiyo ambayo tuliona ndani yake namna ilivyobeba mafundisho mengi ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na vile vile ahkam na sheria na fawaid na mambo mengine ambayo yalihusiana na fani mbalimbali, wala sio hadithi peke yake, bali tuliingia katika milango ya fiqhi, tuliingia katika milango ya aqida, tukazungumzia milango ya adab na akhlaq na mambo mengine yanayohusiana na dini yetu hii tukufu na maisha ya Muislamu katika ulimwengu huu. Kwa hivyo hadithi hiyo tuiweke katika fahamu zetu, tuwe tushaihifadhi maanan, tuwe tushaihifadhi hurufan, tuwe tushaihifadhi qadaya, wala tusihifadhi herufi peke yake bila ya kuitekeleza. Hadithu Abi Malik al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah, at-tahuru shatru al-iman, mpaka mwisho hadithi. Leo au kuanzia leo bimashiati Allah ta'ala tunafungua hadithi mpya inayofuata hadithi hiyo ya 23, wa huwa al-hadithu ar-rabi' wal 20, hadithi ya 24 inayofuata msururu huu aliopanga al-Imam an-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi. Hadithi ya 24 anasema Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, an Abi Dharr radiyallahu ta'ala anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه، فيما يرويه عن ربه أنه قال: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. يا عبادي إنكم ضال إلا من هديته فاستهدوني أهدكم. يا عبادي إنكم عار إلا من كسوته فاستكسوني أكسكم. يا عبادي إنكم جائع إلا من أطعمته فاستطعموني أطعمكم. يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم. يا عبادي إنكم لن تبلغوا نفعي فتنفعوني ولن تبلغوا ضري فتضروني.
Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada dhalika fi mulki shay'an. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa dhalika min mulki shay'a. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin fasaluni fa'a'taytu kulla insanin mas'alatahu ma naqasa dhalika mimma 'indi illa kama yanqusu al-mikhyatu idha udkhila al-bahr. Ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha faman wajada khayran falyahmadillah waman wajada ghayra dhalik fala yalumanna illa nafsahu. Rawahu Muslim. Hii ndio hadithi ya 24 aliyotaja Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika al-Arba'in. Kama kawaida yetu tunaanza kufungua mabahith ya hadithi kwa mabhath ya kwanza ambayo ni mabhathul isnad. Sanad ya hadithi hii kama anavyosema Imam Muslim, Imam an-Nawawi anasema rawahu Muslim, kwa sababu ya kwamba Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala lam yarwi hadha al-hadith, inma akhrajahu fi al-adab al-mufrad, lam yukhrijuhu fi sahihi. Anasema Imam Muslim katika sanad, mabhath ya kwanza, mabhath al-isnad, يقول الإمام مسلم رحمه الله تعالى في صحيحه: حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن بن بهرام الدمشقي قال حدثنا مروان ابن محمد الدمشقي قال حدثنا سعيد بن عبد العزيز الدمشقي عن يزيد بن ربيعة عن أبي إدريس الخولاني عن أبي ذر رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه. Hii ndio sanadul hadith. Wale wanaonukulu narejelea tena mara ya pili. Anasema Imam Muslim, hadathana Abdullah ibn Abd al-Rahman ibn Bahram ad-Dimashqi. Afwan, as-Samarqandi, sio Dimashq, as-Samarqandi. Huyu ndiye Imam ad-Darimi ambaye ni mashhur kwa wanazuoni ambao kwa vijana min tulab al-ilm. Kuna kitabu kinaitwa Sunan ad-Darimi. Ad-Darimi ndio huyu ambaye Sheikhu Imam Muslim, ambaye ndiye mpokezi wa kwanza katika sanad ya hadithi hii, Abdullah ibn Abdurrahman ibn Bahram as-Samarqandi ad-Darimi. Kwa hivyo huyu ndio arawi al-awwal. Darajatu, mnaona daraja yake itakuwa nani? Imam ad-Darimi. Ma hiya darajatu? Thiqa, imam, hafidh, hujja. Thiqa wa imam wa hafidh wa hujja. Imam ad-Darimi, mtunzi wa kitabu cha Sunan ad-Darimi bikasri ra. Usiku nyingine ukiulizwa man huwa al-Imam ad-Darimi, ismuhu Abdullah ibn Abd al-Rahman ibn Bahram Samarqandi. Samarqand leo ni nchi gani? Iko wapi Samarqand ya leo? Ha? Maeneo ya wakati huo ilikuwa ni maeneo ya Al-Furs ambayo ni Iran ya leo. Mipaka ya Iran ya leo ndio iliko Samarkand, alikotoka huyo mwanachuoni Ad-Darimi. Anapokea Imam Ad-Darimi kutoka kwa Marwan ibn Muhammad ad-Dimashqi, darajatuhu thiqa inda Ibn Hajar fi Taqrib. Anapokea Marwan ibn Muhammad ad-Dimashqi kutoka kwa Sa'id ibn Abd al-Aziz, vile vile ad-Dimashqi.
ambaye na yeye darajatuhu thiqa. Huyu Sa'id anapokea kutoka kwa Yazid ibn Rabi'a at-Tanukhi ambaye darajatuhu vile vile thiqa. Na huyu Yazid ibn Rabi'a anapokea hadithi hii kutoka kwa Abu Idris al-Khawlani ambaye vile vile ni imam hafidh thiqa. Abu Idris al-Khawlani si Abu Muslim. Wengine katika tulab al-ilm wanachanganya hao wawili, kuna Abu Muslim al-Khawlani na Abu Idris al-Khawlani. Abu Muslim al-Khawlani ni Sheikh Abu Idris. Abu Idris anapokea kutoka kwa Abu Muslim al-Khawlani aliyemtangulia. Abu Idris al-Khawlani ambaye ni thiqa hafidh, thiqa hujja min at-tabi'in wa min ahli tuqa wal wara' wal khashya. Huyu Abu Idris al-Khawlani alikuwa ni katika ahlu tuqa wa ahlu al-ibada wa ahlu al-ilm wal hadith wal fiqh. Anapokea hadithi hii min Abi Dharr ambaye ndiye aliyemtaja Imam an-Nawawi aliposema an Abi Dharr, an Abi Dharr radhiyallahu ta'ala anhu. Tunasimama katika Abu Dharr radhiyallahu anhu, hatuna haja kutaja daraja ya Abu Dharr, lianna Aba Dharr sahabi wa sahaba kulluhum udul, masahaba wote ni udul, hatutaji daraja yao thiqa au hujja au ma ila dhalik, kwa sababu asahaba kulluhum udul. Hadi qaida inda ahli sunna wal jamaa. Abu Dharr al-Ghifari, masmu aitwaje jina lake? Abu Dharr, anajulikana katika hadithi hii Abu Dharr, lakini masmu Abi Dharr ya ikhwan, ماذا يسمى أبو ذر؟ نعم، Jundub ibn Junada. Ahsant, Jundub ibn Junada, Jundub ibn Junada ibn Sufyan ibn Haram ibn Ubaid, ambaye anakutana katika nasaba yake pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kabila la Kinana. Katika kabila la Kinana anakutana na Mtume alayhi salatu wasalam, yeye pamoja na mamake na babake wanakutana pamoja na Mtume alayhi salatu wasalam fi nasab katika kabila la Kinana. Ukisoma nasaba ya Mtume mpaka babu yake wa 25 kuna babu ambaye anaitwa Kinana katika nasaba ya Mtume alayhi salatu wasalam, bin Kinana bin Khuzaima bin Mudrika bin Ilyas bin Mudar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan. Na huyu vile vile Abu Dharr ukiishika nasaba yake kutoka kwa Kinana inamalizika kwa Adnan, hivi hivi kama tulivyosoma ya Mtume alayhi salatu wasalam, babake pamoja na mamake. Idhan huwa Quraishi min bani Kinana Adnani, isipokuwa kwamba tumbo lake ni katika kabila la Ghifar. Jundub ibn Junada radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah, katika kusilimu kwake kuna kisa ambacho kimebeba mafunzo mengi kwa Waislamu. Kuna kisa ambacho kimebeba mafunzo mengi kwa aljilul islami. Wakati mwingine au wakati mmoja katika maisha ya Abu Dharr al-Ghifari, kana Abu Dharr rubu' al-Islam, rubu' al-Islam. Ilifika wakati Abu Dharr alikuwa ni robo ya Uislamu. Nini maana maneno haya? Annahu rabi'u man aslam. Katika msururu ya watu waliosilimu, Abu Dharr kana huwa ar-rajulu ar-rabi', alikuwa ni mtu wa nne katika kusilimu.
Kwa hivyo kama mnavyoona ni katika watu wa kwanza kabisa waliosilimu, min awail man amana bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Fa fi riwaya annahu rabi'u man aslam wa fi ukhra annahu al-khamis. Kwa hivyo ima ni wa nne au ni watano, lakini haipiti hapo. Katika watu wa kwanza kabisa waliosilimu fi Makkah, kana min bainihim Abu Dharr Jundub ibn Junada radiyallahu ta'ala anhu wa ardhah. Akhraj al-Imam al-Bukhari wa al-Imam Muslim qissata islami. Imam Bukhari na Imam Muslim ukisoma katika sahih zao utaona riwaya walizozitaja juu ya Uislamu wa huyu Abu Dharr. Kaifa aslam, kama jaa fi hadith Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma. Tukishika riwaya ya kwanza ya Bukhari na Muslim, riwaya ya pili ni ya Muslim peke yake. Idhan nabda biriwayati almuttafaqi alayha. Anasema Abu Dharr kwamba alipata habari kule aliko katika kabila la Ghifar, sehemu ambayo ilikuwa ni mbali nje ya Makka. Fasami'a bimab'ath an-nabii sallallahu alayhi wasallam, yeye mwenyewe anasema sami'tu bimab'ath an-nabii sallallahu alayhi wasallam, nilisikia kwamba kuna mtume ambaye aliyetumilizwa yuko sehemu ya Makka. Na kwa vile Abu Dharr alikuwa ni mtu wa shughuli nyingi, kuna mambo mengi na watoto, akamwambia ndugu yake Unais, akamwambia idhhab ila hadha alwadi fastaqsi khabara hadha man yaz'umu annahu yuha ilayhi min fawqi sab'i samawat, nataka uende pasue hili jangwa, uende paka katika jangwa la Makka ukatafute habari za huyo ambaye anayesema kwamba yeye anazungumza kutokana na wahi na yeye ni mtume anayedai maneno hayo. Nenda kalete, kachukue habari zake, kanikusanyie mambo yake, uje uniletee. Fadhahaba Unais, ndugu yake Unais kaondoka, mdogo wake, kuitekeleza hii amri. Akaingia Makka, akaulizia ulizia mpaka akasikia habari za Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akarudi akamweleza ndugu yake Abu Dharr, umesikia maneno gani? Nipe hiyo habari uliyoisikia. Qal sami'tu birajulin ya'muru bil khairi wa yanha 'anil shar, wa fi riwaya ya'muru bi makarimil akhlaq. Nimesikia kwamba kuna mtu kweli ametumilizwa yuko huko Makka na yuamrisha mambo mazuri na akataza mambo mabaya. Wa ya'muru bi makarimil akhlaq, na anahimiza watu kuwa na tabia nzuri. Abu Dharr kamuuliza ndugu yake Unais, wa hal min shay'in akhar, kuna jambo lingine? Akamwambia la, mimi nimesikia hayo peke yake. Akamwambia ndugu yake, ma shafaitani, bado hujanitosheleza hayo niliyokutuma nayo uende ukaifanya hiyo kazi, bado hujaifanya hiyo kazi vile ambavyo mimi nilivyotaraji. Kwa hivyo sijatosheka bado na majibu hayo. Akamwambia ndugu yake Unais, kwa hivyo wewe utakaa hapa, taangalia mtoto wangu, taangalia kazi zangu, taangalia shughuli zangu, mimi mwenyewe niende huko. Akafunga safari Abu Dharr akaelekea Makka. Fadakhala Makka mutakhaffiyan, akaingia mji wa Makka kwa hali ya kujificha, hakumuuliza mtu yoyote. Fakariha an yas'ala ahadan an an-nabii sallallahu alayhi wasallam, Onelea ni ubora asiulize mtu yoyote juu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye mwenyewe afanye bidii mpaka amuone Mtume sallallahu alaihi wasallam, akutane naye na amsikie yeye mwenyewe, lakini asimuulize mtu yoyote. Ibn Hajar rahimahullah ta'ala anasema fi al-Fath, moja katika hikma ya kuwa Abu Dharr lam yas'al ahadan min ahli Makkah ni kwa sababu ya ihtimal tofauti tofauti ambazo alikuwa akiziogopea. Kwa mfano, alikuwa ana elimu na yuwajua ya kwamba watu walioko katika mji wa Makkah la yuhibbuna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, hawampendi Mtume Muhammad. Kwa hivyo lau atamuuliza mtu yoyote katika wale walioko mji wa Makkah, hawezi kumjua mkweli ni yupi na mrongo ni yupi, na hawezi kumjua yule anayempenda Mtume Muhammad na anayechukia, bali uko uwezekano mkubwa kwamba yule atakayemuuliza ni mtu ambaye yomchukia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo jawabu itakuwa ni kumpoteza Abu Dharr. Ndio maana akaamua afadhali anyamaze, asimuulize mtu yote katika mji wa Makkah. Fadakhal almasjid, kaingia msikiti katika Masjid al-Haram, kamtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, pengine yuko au hayuko, kwa sababu alikuwa hamtambui, lakini hakuona ishara yoyote ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema famakathtu fil masjid, nikakaa hapo msikitini 30 yawman, karibu siku 30. Ashrab min ma'i Zamzam, chakula chake ni maji ya Zamzam. Hakushukia kwa mtu, hana mgeni aliyeshukia kwake, hana mtu ambaye alikuwa ashamjulisha mimi naja niandalie makazi, niandalie nyumba nikae. La, ameamua akifika makazi yake ni Masjid al-Haram. Kila siku yeye mwenyewe amtafuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa akluhu wa ta'amuhu ma'u Zamzam. Mpaka Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu akahisi kwamba huyu bwana ni mgeni na ni kama ambaye amepotea njia au amekatikiwa na safari. Akamuuliza Ali bin Abi Talib wakati mmoja, akamwambia ma balu ar-rajul al-gharib, una nini ewe mgeni uliotujia? Twaona masiku yanapita, uko hapa, hakuna kazi yoyote unaoifanya, una shida, una jambo ambalo walihitajia tukusaidie nalo, sema. Fastadhafahu Ali bin Abi Talib, Ali bin Abi Talib akamfanya Abu Dharr kuwa ni mgeni wake. Fadhahaba bihi ila baiti, akaenda mpaka nyumbani kwake. Falam yukallimu, hakumwambia kitu chochote. Akakaa siku hiyo kwa Ali bin Abi Talib, akalala, akaamka siku ya pili, walam yatakallam bikalima, hakuzungumza neno lolote, wala hakumwambia Ali bin Abi Talib ma alladhi ata bihi ila Makkah. Na siku ya pili na siku ya tatu. Siku ya tatu ndio Ali bin Abi Talib kamuuliza Aba Dharr radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, ma sha'nuka ya rajul, una nini? Mbona nakuona uko hapa kila siku wakaa Masjid al-Haram, huna unakokwenda, kuna nini? Hebu nifungulie. Abu Dharr akachukua ahdi min Ali bin Abi Talib kwamba haya atakayomwambia atakuwa ni mkweli na atamjibu kwa amana yale anayoyataka Abu Dharr. Ali bin Abi Talib akamwambia naam. Akamweleza, mimi nimesikia hapa Makka kuna mtu ambaye yuwasema yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, yuha ilaihi min fawqi sab'i samawat. Ali bin Abi Talib qal na'am, sadaqa fima yaqul, huyo aliyesema maneno hayo ni mkweli juu ya hayo aliyoyasema. Akamwambia Abu Dharr, in kana kadhalik, Ikiwa unavyosema ni hivyo, fantaliq ma'i ilayhi, basi nipeleke twende pamoja paka kwake, mimi mwenyewe nimuone, nizungumze naye ana kwa ana. Kamwambia in asbahna intalaqtu ma'ak, tukipambazukiwa kesho asubuhi tutakwenda pamoja. Tamshi ma'i, tutakwenda pamoja, tunatembea. Fa in khiftu alayka shay'an, nikiogopea kwamba kuna kitu kitakachokusibu, waqaft, nitasimama. Kaannani uslihu na'li, nitajifanya kama ambaye natengeza kiatu changu, au ariqul maa, au ninamwaga maji. Tazama hiyo hikma na siasa ya sahabatu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu ya ile hali ya hatari iliyoko katika mji wa Makka. Abu Dhar ni mgeni, na siasa ya ahlu Makka wakati huo huwa saddu an sabilillah, ni kuzuia kazi ya da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam bikulli quwwa wa bikulli wasila wa bikulli imkaniya, kwa kila njia inayowezekana zuia da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo kazi ya upinzani na kazi ya opposition na kazi ya uadui juu ya Uislamu mata bada min mundu mab'ath an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Uislamu kuwa katika hali ya hatari, hali ya kupigwa vita, hali ya kwamba inataka kuondolewa katika ulimwengu mzima, si mambo yaliyoanza leo au jana, ingawa inaendelea, lakini yalianza tangu wakati huo. Kwa hivyo Ali bin Abi Talib akamwambia Abu Dharr, nikihofia kwamba kuna hatari inakuja, watu washatuona na nishahisi kwamba hao waliotuona wanajua kwamba mimi ninakupeleka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikihisi hatari hiyo nitasimama, nikisimama nitajifanya kama ambaye natengeza kiatu changu au ninamwaga maji. Wewe nenda, endelea, usiangalie nyuma wala usinisubiri. Fantalaqa ma'a, kaenda naye hatta ataya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kaenda naye hatta ataya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mpaka wakafika ndani ya nyumba ya Mtume. Mwambia wewe nifuate nyuma yangu, pahali nitakapoingia na wewe vile vile ingia. Huku Ali bin Abi Talib yatahassas, yatizama hapa na pale ile hatari iliyoko. Hali ilikuwa ni nzito, fi hali istidhafi almuslimin, hali hiyo au wakati huo Waislamu kanu mustadhafina fil ardh, walifanywa ni madhaifu, kawa wanaadhibiwa, wanauawa. Limadha? Liannahum qalu rabbuna Allah, amanu billahi azza wa jalla, amanu bi rasulihi sallallahu alayhi wasallam, wa nafau ibadat al-asnam. Kama vile wanavyouliwa leo watu wengine, biannahum qalu rabbuna Allah, kama vile ambavyo wanavyoteswa leo Waislamu wengine fi shatta buqa'i al-ard, liannahum qalu dinuna al-islam, nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kitabuna al-Quran wa rabbuna Allah. Ilianza tangu wakati huo. Fadakhala Ali ala nabii sallallahu alayhi wasallam wa ma'ahu Abu Dharr. Walipoingia jalasa inda nabii sallallahu alayhi wasallam wa qala lah ya Rasul Allah a'rif alayya al-islam, nipe Uislamu. Uislamu ni kitu gani huu ambao wewe wautangaza hapa ndani ya mji wa Makkah? Faqaraa alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ayatin min al-Quran al-Karim. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaanza kumfungulia aya za kitabu kitukufu cha Qur'an, aya ambazo law unzilat ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian Min khashyati llah fakayfa la yakhsha'u qalb man jaa yatlubu alhaq min indi nabii sallallahu alayhi wasallam. Aya ambazo lau zingeshuka juu ya jabali, jabali lingepasuka kwa sababu ya khashya, kwa sababu ya khauf, kwa sababu ya ru'b, kwa sababu ya utukufu wa hizo ayati. Vipi haziwezi kupasua kifua na moyo wa mtu ambaye amekuja anaitafuta haki min fi an-nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwenye mdomo wa mtume alayhi salatu wassalam. Baada an qaraa alayhi al-ayat shahida Abu Dharr biwahdaniyati Allah azza wa jalla wa bi risalati an-nabii sallallahu alayhi wasallam fawran. Hapo hapo akatamka shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annak rasulullah. Fadakhala fi al-islam fa asbaha rubu' al-islam, akawa Abu Dharr ni robo ya Uislamu. Lau wakati huo ungeuchukua Uislamu ukaugawanya sehemu nne, sehemu moja ni Abu Dharr, nyingine ni Ali bin Abi Talib, nyingine ni Abu Bakr as-Siddiq, na nyingine ni Khadija. Rubu' al-Islam, rabi' man aslam. Pale pale baada ya kusilimu, fatawajjaha ila nabii sallallahu alayhi wasallam, akamlekea mtume akamwambia, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, bima ta'muruni, unaniamrisha nifanye nini? Allahu akbar ya ikhwan, sehemu gani ya iman, kiwango kipi cha iman dakhala fi qalbi Abi Dharr, iliyoingia katika moyo wa Abu Dharr mpaka hapo hapo ahassa bil mas'uliyya wa ahassa bi dauri tijaha hadha ad-din, pale pale akahisi umuhimu wake juu ya dini hii, akahisi masulia anayoyabeba juu ya dini hii, bimujarradi an nataqa bishahada, kwa sababu ya kwamba ametamka shahada peke yake. Lam yata'allam ta'alim al-islam ba'd, bado hajasoma mafundisho ya Uislamu, lakin ahassa bimas'uliyatihi tijaha hadha ad-din. Fasala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya Rasul Allah, bima ta'muruni, unaniamrisha nifanye nini? Suala hili hakuliuliza Abu Dharr wahda, saalahu ghayru Abi Dharr radhiyallahu ta'ala anhum jami'an, At-Tufail ibn Amr ad-Dawsi. Vile vile alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kutamka shahada, bima ta'muruni ya Rasul Allah. Watu ambao walijua uzito wa shahada, watu ambao walifahamu muqtada shahadatu an la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, watu ambao ahassu biwazni hadhihi shahada, walihisi uzito wa hii shahada. Ma maana shahadatu an la ilaha illa Allah wa risalatu nabii sallallahu alayhi wasallam. Ndio wakauliza swali hili Mtume alayhi salatu wasalam kwa hikma aliyompa Mwenyezi Mungu azza wa jalla, ile hali iliyokuwa pale, mambo yalivyokuwa yakiendelea, kulikuwa hakuna awamir, hakuna takalifu zingine mbali na kutoa shahada, hakujashuka takalifu zingine. Akamwambia, la tubdi amrak au la tudhhir amrak, usidhihirishe amri yako, warji' ila qaumik au ilhaq biqaumik. Riwaya mbalimbali. La tudhhir amraka li ahad, usidhihirishe amri yako hii kwa mtu yoyote, iwache hivi hivi kwa siri, kama ulivyoingia hapa ndani kwa siri ukasilimu ukatamka shahada sirran, utoke hapa vile vile sirran. La tudhhir amraka li ahadin warji' ila qaumik, urudi kwa watu wako mpaka utakaposikia annana qad dhaharna, kwamba sasa sisi tushajitokeza, tushakuwa na nguvu, tushakuwa na quwwa, tushakuwa na nufudh, tushakuwa na daula. Inda idhin tatina, hapo ndipo utakapokuja.
Fakharaja Abu Dharr radhiallahu ta'ala anhu. Alipotoka Abu Dharr, roho yake haikumpa, moyo wake haukumpa kwamba amesilimu, kazi imekwisha, sasa iliyobaki ni kurudi nyumbani. Naam, yuwataka sana kuitekeleza amri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini yuhisi kwamba bado hajatekeleza jambo lililoko ndani ya moyo wake. Faqala li nafsihi, baada ya kutoka katika majlis ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qala li nafsihi, akaiambia nafsi yake, wallahi, na apa kwa jina la Mwenyezi Mungu, la abrahu Makkah, sitoki mji wa Makkah, hatta asrukha biha ala dhahrani Quraish, mpaka nipige ukelele niitamke hiyo shahada. Biha alha aidatun ila shahada, hatta asrukha biha, mpaka niitamke shahada hiyo kwa ukelele, ala dhahrani Quraish, mbele ya uso wa Makuraish, mbele ya hadhara ya Makuraish, fi Masjid al-Haram, siondoke Makka. Maneno hayo anayaambia nafsi yake. Hakutosheka, yuhisi kuna masulia, yuhisi kuna risala amebeba, yuhisi kuna kazi ambayo anaibeba inayotokamana na shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Fadakhala almasjid alharam, kaingia ndani ya Masjid alharam. Fawaqafa ala madhhari Quraish, akasimama mbele ya jukwaa, Makuraish wote wanamuona. Akawaita, ya ma'shara Quraish, enyi kusanyiko la Makuraish. Faltafatu ilayhi, wote wakamwangalia. Akawaambia, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Faqara'a biha adhana Quraish, qara'a biha masami'ahum, ikaingia ndani ya masikio yao, ndani ya moyo wao, ndani ya vifua vao, wakashtuka. Lo, man hadha alladhi yatajarra, nani huyu aliye na ushujaa huu kiasi hichi cha kusimama, yatahadda hadhihi alquwa alazima, anaifanyia challenge hii superpower ya Makuraish. Abu Jahal yuko hapo, Abu Lahab yuko hapo, Uqba yuko hapo, Walid bin Mughira yuko hapo, jamiu sanadidi Quraish wako hapo. Challenge tumoja peke yake, hatta asruka biha ala dhahrani Quraish. Shahada ishatamka. Kwanza walishtuka, iliwachukua madakika fulani kwanza kupiga mahesabu ili kuwaje huyo akaamua kufanya hivi alivyofanya. Faqamu ilayhi, hakufanya maneno mambo haya Abu Dharr illa annahu irtaqab, illa annahu kana yatawaqqa an yahsula lahu ma sayahsul, alikuwa yajua yale yaliyokuwa yatampata. Hakukimbia kwa sababu kuna mambo alikuwa ayataraji yatamfika kwa kufanya kazi hiyo zito kubwa, si rahisi. Hakukimbia, sio ati ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah alafu huyo atoke mbio. Hakutoka mbio, kasimama. Jamaa pale pale wakati madakika au sekunde fulani akitahamaka ashazungukwa na Makuraishi wote. Yani wewe wajifanya shujaa kiasi hichi, wewe wajifanya mwanamume mbele yetu sisi Quraish, watamka shahada fi masami'ina, waitamka shahada tukiisikia. Wale wanaoifanya kwa siri twawatafuta, wewe waja waitamka kwa dhahiri mbele yetu. La, akanyeshewa mvua ya adhabu, mvua ya adhabu. Fadhurib, kapigwa kipigo kibaya sana.
Habari pale pale ikaenea Makka. Hapo hapo karibu ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Al-Abbas hayuko mbali, kaja mbio. Akifika bado Abu Dhar yuko chini, yanzilu alayhi amtar min al-adhab, kila aina, aliyebeba rungu, aliyebeba, anayetumia mkono, anayetumia mguu, malizwa kabisa. Fajaa Al-Abbas, kaja Al-Abbas akapasua huo mkusanyiko wa watu, akaingia mpaka akasimama mbele ya Abu Dhar. Jamaa wakitahamaka wamuona Al-Abbas amesimama hapo, ndiye aliyewazuia kumpiga Abu Dhar. Akawaambia maneno yafuatayo: ya Quraish, enyi Maquraish, kaifa taqauna ala rajulin min Ghifar wa qawafilukum tamurru ala ardhihim dhahibatan wa ayiba. Suali, enyi Maquraish, vipi munamvamia na kumpiga mtu kutoka kwenye kabila la Ghifar? Kabila la Ghifar wakati huo lilikuwa linajulikana kwa kazi moja kubwa hatari, hakuna mwingine aliyekuwa akifanya kazi hiyo katika mji wote wa bara Arabu. Kazi hiyo ikifanywa na kabila la Ghifar peke yake. Kazi ya nini? Kazi ya qat'u at-tariq, uvamiaji wa barabarani, uwizi wa hali ya juu. Pita na msafara wako wavamiwa. Msafara ukipita katika ardhi yao, chansi mpaka 80 au 90% ni kwamba huendi maeneo ya upande wa pili, hufiki huko unakokwenda, utavamiwa. Ikawa watu watafuta ardhi ya kupita, hawapiti katika kabila la Ghifar kabisa, wanaogopewa kabisa. Quta'u turuq daraja ula, wana imtiyaz katika qat'u tariq, tena mashujaa hali ya juu sana. Ndivyo hivyo mlipomwona Abu Dhar alivyosimama, shujaa kabisa. Mtu mmoja peke yake anaweza kumaliza kafila nzima. Ule ushujaa na ujasiri na ujuzi wa kivita waliokuwa nao, kwa wanaogopewa. Makureish wakawa wameelewana nao hawa Ghifar, kawa misafara yao inapita juu ya ardhi ya Ghifar kwa salama kabisa, hawana njia nyingine, hawana njia nyingine. Njia nyingine labda wanaweza kuvamiwa na wanyama. Kwa hivyo njia ya usalama ni wapite pale pale Ghifar, na wameelewana nao. Kwa hivyo kuna hali ya silm baina yao. Ndipo akaja Al-Abbas akaitumia hikma na siasa hiyo ya kiuchumi, kawaambia, enyi Makureish, nyinyi mumesahau kwamba huyu ni katika kabila la Ghifar, na nyinyi misafara yenu ya chakula, misafara yenu ya riziki na biashara zenu zote za Sham na kurudi zinapita juu ya ardhi ya Ghifar. Suala ni kwamba mkishampiga huyu mtakula wapi? Da, wakasimama kaangaliana, ni kweli. Kamwambia Abu Dhar, bahati yako unsefu. Fakharaja Abu Dhar, Abu Dhar akaondoka. Alipoondoka, lam yaqul Abu Dhar alhamdulillah alladhi najani, namshukuru Mwenyezi Mungu aliyoniokoa kutokana na kipigo hichi. La, qal wallahi la abrahu makkata hatta asrukha biha thaniya, siondoki Makka mpaka niregelee tena mara ya pili. Bado hajatosheka. Idhan hadatha nafsa wa ahassa bihadhihi almas'uliyya adhima tijaha hadha ad-din. Wakati wa kurudi, Abu Abbas akasimama kumwokoa, yuarudi akaona wanawake wawili wanaabudu masanamu hapo hapo njiani. Isaf sanamu wa kwanza, sanamu wa pili Naila. Akapita Abu Dhar akawatukana wale masanamu. Wanawake wakashtuka, wakaja juu, wakaanza kupiga kelele, wakakimbia wenda kwa kina Abu Jahl na kina Abu Lahab kushtaki.
Abu Dharr vile vile akasimama hapo hapo, hakuondoka. Wakifika na wale wanawake, nani huyu anayewatukana masanamu wetu? Wakitahamaka ni Abu Dharr. Wanataka kumvamia, wakakumbuka maneno ya nani? Ya Al-Abbas. Wakarudi. Al-Abbas, Abu Dharr radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah, kaambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara ya pili, ilhaq biqaumik. Abu Dharr, mimi nilikwambia uende zako nyumbani, hapa hawa jamaa watakumaliza. Tizama hivi hali waliokufanya. Al-Abbas leo amesimama amekutetea, kesho atakumaliza kabisa. Akahisi Abu Dharr uzito wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwamba bado kazi yake Mtume alayhi salatu wasallam yoihitaji huko mbeleni. Akaifahamu siasa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, faraja ila qaumi, karudi kwa watu wake. Akifika kwa watu wake akawaita wote, wakawafanyia da'wa makabila yote au matumbo yote ya Ghifar akayafanyia da'wa, na wote wakasilimu ala lisani Abi Dharr. Kabila nzima Abu Dharr akawasilimisha. Faatau ila nabii sallallahu alayhi wasallam wa hum muslimun, wote Waislamu. Wakaingia kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Mtume akawaambia maneno yafuatayo: Ghifarun ghafara Allahu laha wa aslamun salamaha Allah. Makabila mawili makubwa yaliyo katika mji wa Ghifar, kabila la Ghifar na kabila la Aslam. Mtume alayhi salatu wasalam akawaombea maneno hayo: Ghifar ghafara Allahu laha wa aslamun salamaha Allah. Ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam kwa haya aliyoyafanya Abu Dharr, kwa kazi hii nzito aliyoifanya Abu Dharr radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah, akasema maneno yafuatayo ambayo hakuna shahada, hakuna tazkia, hakuna certificate, hakuna degree ambayo itashinda maneno haya ya Mtume alayhi salatu wasalam ala Abi Dharr radhiyallahu ta'ala anhu. Wal hadithu mukharrajun fi Sunan Ibn Majah bisanadin sahihin min hadithi Abdullah ibn Amr radhiyallahu ta'ala anhuma. Qala alayhi salatu wasalam: ma aqallat al-ghabra wama adallat al-khadra min rajulin asdaqu lahja min Abi Dharr. Ma aqallat al-ghabra, ardhi hii haikubeba, wala adallat al-khadra, wala mbingu haikuwa sakafu juu ya mtu ambaye asdaqu lahja, aliyekuwa na ulimi ulio wa ukweli kabisa, min Abi Dharr, kumshinda Abu Dharr radhiyallahu ta'ala anhu. Hakuna aliyemshinda Abu Dharr juu ya ulimi wa ukweli. Shahada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tazkia, recommendation juu ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ala Abi Dharr radhiyallahu anhu. Wataka nini ya zaidi? Madha yuridu Abu Dharr radhiyallahu anhu ba'da dhalik? Yuhitajia shahada ya mtu mwingine? Yuhitajia tazkia ya mtu mwingine? Yuhitajia sulta? Yuhitajia mal? Yuhitajia quwwa? Yuhitajia jah? La, ma yuridu shay'an ba'da dhalik. Ba'da hadhihi shahada wallahi la yuridu shay'an ba'da dhalik. Shahada tukufu, tazkia adhima ya Mtume alayhi salatu wasalam. Ma aqallat al-ghabra ay al-ard, wama adallat al-khadra ay as-sama, min rajulin asdaqu lahja min Abi Dharr radiyallahu ta'ala anhu wa arda. Hiki ndiyo kisa cha Islamu Abi Dharr radhiyallahu anhu kama fi sahihain.
Tunashika riwaya ya Muslim. Baada ya hii riwaya yani muttafaq alayh, tunashika riwaya ya Imam Muslim rahimahullah ta'ala fi sahih. Vile vile haitofautiani sana na riwaya ya as-sahihain, isipokuwa kwamba riwaya ya Muslim ina ziada nyingine ambayo baadhi ulama alhadith kabni Hajar wa ghairi wakajaribu kufanya hali ya jamaa baina hadhihi riwayat, sababu hii riwaya iliyo na ziada kidogo ikawa tatiza baadhi ulama, tutachanganya vipi hizi riwaya mbili? Kule mbele ziko sawa sawa, lakini mwanzo wake ndiko kuliko na tofauti. Riwaya ya Imam Muslim anasema Abu Dharr radhiyallahu ta'ala anhu, yeye mwenyewe akihadithia, akisimulia kisa chake, yaqul indama istahallat al-arab al-ashhur al-hurum, Waarabu walipozihalalisha miezi mitukufu, walipofanya haya mambo ya kuhalalisha miezi mitukufu, bimaana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna mambo aliyoyaharamisha katika miezi mitukufu minne inajulikana tangu wakati huo, minha arba'atun hurum. Quraish na al-Arabu qatibatan, wengi wao walikuwa wakihalalisha hii miezi, wakiuondoa ule utukufu ulioko ndani ya miezi hii minne, wakiipeleka mbele au wakiregesha nyuma. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawafanyia taubikh na itab ndani ya Qur'ani kama fi surati Tauba, innaman nasi'u ziyadatun fil kufr yudallu bihi alladhina kafaru yuhillunahu 'aman wa yuharrimunahu 'aman liwati'u 'iddata ma harrama Allah fayuhillu ma harrama Allah. Idhan Abu Dharr anasema hawa Waarabu walipofanya kazi hii ya kuipuuza utukufu ulioko ndani ya miezi minne mitukufu, ashhurul hurum, na kuihalalisha vita ndani yake, istankarna dhalik, asema sisi tukalichukia jambo hilo, pamoja na kwamba wao vile vile wako katika jahilia, lakini istankarna dhalik, tukaliona kwamba jambo hilo ni baya, sio jambo zuri, kukeuka mipaka iliyoko ndani ya ashhurul hurum na kupuuza utukufu wa ashhurul hurum na kuhalalisha mambo yasiyofaa kufanywa ndani ya ashhurul hurum. Faqal, tukaondoka, ikawabidi waondoke mji huo wa Ghifar ambapo ndani yake watu wao wanakeuka mipaka ya ashhurul hurum. Na hapa kuna funzo ayuha almuslimun, kuna funzo kubwa ndani yake, risala kupitia katika kisa hichi cha Abu Dharr mpaka kufikia hapa kwamba anta ayuha almuslim, unapokuwa katika sehemu iliyo na fitna ndani yake, sehemu ambapo kuna munkar unafanyika, yajib alaik an tughadir hadha almakan, lazima uondoke sehemu hiyo. La tamkuth fihi bihali min alahwal, usikae katika sehemu hiyo kwa hali yoyote. An yusibuka ma asabahum au ma sayusibuhum, isije ukafikwa na misiba na mitihani na balaa ambayo Mwenyezi Mungu anaweza kuiteremsha juu ya watu hao, na wewe uko ndani pamoja na wao. Ndio maana Abu Dharr akaonelea afadhali waondoke. Hii ndio risala tunaipata katika kisa cha Abu Dharr mpaka kufikia hapo, katika sehemu ambapo kuna munkar, wala dharura fi baqaik wala maslaha fi baqaik, hakuna maslaha katika kubakia kwako ndani ya sehemu hiyo ya munkar. Husemi mimi nitabakia liizalat hadha almunkar, nipate kuondoa huu munkar, la, bali wewe mwenyewe unaweza kufitinika na huo munkar au ukaingia katika hadhihi alfitna. Idhan yajib alayka almughadara, lazima uondoke katika sehemu hiyo. Sio kama wanavyodhani baadhi almuslimin, yuko katika sehemu ya munkar, sehemu fihi fawahish, sehemu ndani yake kunafanywa mukhalafat shar'iyya, yeye yuko ndani, wala yabrah min makani, Haondoki, hana udhuru wote wa kisheria wa kubakia hapo kunapofanywa munkar huo. Kwa hivyo Abu Dhar asema fakharajna, tukaondoka, ana mimi, wa Unais, man Unais? Akhuhu, ndugu yake, wa ummuna, pamoja na mama yetu, watu watatu wote wakaondoka. Wakiwa njiani anasema fanazalna ala khalin lana, hapo njiani tukashuka katika kituo cha kushukia, tukashuka kwa mjomba wetu. Fa ahsana ilaina, akatuweka vizuri hapo tuliposhukia kwake, akatuangalia vizuri. Fa ahsana almuqam, akatupa makazi mazuri na chakula na dhiafa, akatuweka sawa sawa. Anasema fadakhala fi qaumihi alhasad, ikaingia hasad juu ya watu wake. Watu wa nani? Mjomba wao huyu ambaye ameshukia kwao. Wakaingiwa na hasad juu ya hawa wageni waliokuja kwa mjomba wao. Jina lake likutajwa katika riwaya ya Muslim, lakini wakaona hasad juu ya hawa wageni waliokuja kwa mjomba wao Abu Dhar, ambao wao wameshukia kwake. Falafaqu ishaa, wakatunga urongo. Urongo wenyewe ni kama ufuatao. Wakaja wakamwambia huyo mjomba wao kina Abu Dhar, wakamwambia idha kharajta an ahlik, sikiza haya maneno tunayokuambia, kuna mambo hapa yaendelea, wewe huna habari nayo. Kauliza maneno gani? Kuna mambo gani yaendelea? Akaambiwa idha kharajta an ahlik, wewe ukitoka hapa kwa mkeo, ukiondoka kwenda zako kazini, khalafa ilaihim Unais, Unais yuamwingilia ahli yako, yuingia ndani, yuakaa hapo ndani mpaka vile wewe karibu na kuja, ndipo yuatoka. Kila siku yaifanya kazi hiyo. Anasema Abu Dhar, wakana Unais. Na huyu Unais, kwa nini alitajwa Unais? Lisabab, kwa sababu liannahu kana hasana alkhilqa, kwa sababu alikuwa na umbile zuri, aliumbwa vizuri. Kwa lugha ya kileo ya kimagharibi wanasema handsome. Kwa hivyo kwa mwoneo uhasidi wa hali ya juu, uhasidi wa hali ya juu sana. Wakamwambia idha kharajta an ahlik khalafa ilaihim Unais, Unais huyo amwangilia ahli yako, wewe huna habari. Na huyu mjomba naye kama vile kawaida ya watu, lam yatahaqqaq wa lam yatathabbat wa lam yatabayyan, hakuchunguza wala hakuulizia wala yeye mwenyewe hakufuatia yale mambo kuangalia ni ukweli au ni urongo. Pale pale akayabeba yale maneno akaja nayo mpaka nyumbani, akawaambia haya maneno, mimi naambiwa kadhaa kadhaa kadhaa, na ni ishaa, maneno ya urongo. Hawa ni watu wazuri, watu wema, hawakuwa na fawahish wala hawakuwa na ubaya wowote, na huyu aliyeshukia kwao ni mjomba wao ambao hawawezi kumkosea, lakini kwa sababu ya hasad iliyotokamana na watu wa mjomba wao, lafaqu hadhihi al-ishaa, lafaqu hadha al-ifk wa atau bihadha az-zuhr walbuhtan liyuqi'u bainahu wa baina ahli waliyufarriqu bainahu wa baina ahli, ili wapate kuleta mgongano baina ya watu hawa wa familia moja. Kaa ukisia maneno haya katika mujtama wa kileo wa Kiislamu yameenea kiasi gani? Shika hasad vile ilivyoenea, Shika ile ya pili, namna watu wanavyosingiziwa maneno mabaya kwa sababu ya hasad. Yalikuwa wakati huo wa zamani, miaka qurun kathira, na mpaka leo yanaendelea. Tizama ubaya wake, na tizama athari yake, na tizama namna inavyoleta mfarakano mpaka baina ya akriba, mpaka baina ya ulul arham, mpaka baina ya mtu na mkewe, mpaka baina ya mtu na watu wake. Mambo ya hatari, mambo makubwa. Na moja katika makosa ya haraka yanayofanyika huwa adamu tathabbut wa adamu alistibyan wa adamu tahaqquq mimma yusha min alfawahish au min alithm walbuhtan. Ni kwamba watu mara nyingi hawachunguzi. Unapoletewa urongo na wewe pale pale wayabeba yale maneno unayapeleka. Kama wewe mwenyewe ni muhusika, pale pale unachukua action, pale pale unatabikisha yale maneno, mimi nimeambiwa kadhaa kadhaa kadhaa, kwa hivyo kuanzia leo wewe nishakuacha. Nani huyo? Mke wake ashamwacha hapo hapo, bimujarrad annahu samia, amesikia tu, yutaliq zawjatahu, la yukallimu ahla wala. Mambo makubwa yanatokea katika mujtama wa Kiislamu, bali watu wengine wanapiga mpaka hatua za mbele za kudhulumiana na kufanyia na ubaya na kufanyiana mambo maovu mabaya ya kinyama kwa sababu ya ishaat peke yake, kwa sababu ya habari za urongo, sio za ukweli. Ndio haya yaliyotokea wakati wa Abu Dhar. Kwa hivyo akaletewa yule mjomba maneno ya urongo pale pale, akaeleta pale nyumbani. Alipoyasikia Unais akamwambia mjomba wake, la usakinuka ba'da hadha abadan, mimi kuanzia leo sikai tena wala hutoona sura zangu kuanzia leo hapo. Ndipo akaondoka katika nyumba ya mjomba wake, fantalaqu wa mashau tijaha Makkah, wakaelekea mji wa Makkah. Naam ayuha alikhwa. Kwa hivyo katika riwaya ya Muslim rahimahullah ta'ala anasema wakaondoka katika nyumba ya mjomba wao huyo, baada ya hayo yaliyotokea, mambo ya hasad na mambo ya ishaa ambayo yako leo katika mujtama wa Kiislamu na yameenea leo vile vile katika mujtama wa Kiislamu, mambo ya kusingiziana, mambo ya urongo na ishaat na munkarat. Bali inatokea wakati mwingine vile vile kwamba wako katika Waislamu ambao sio kwamba wanaeneza, bali wanapenda kusikia kwamba kuna Waislamu ambao wameenezewa uchafu, kuna Waislamu au baadhi ya wanaadam ambao yuhibbuna an tashia alfahisha fi alladhina amanu, wako katika watu ambao huona raha, husherehekea anaposikia kwamba fulani amezungumziwa kwa ubaya, amezungumzwa kwa uchafu, ametiwa dosari, ametiwa aibu. Yeye badala ya kuona vibaya, yeye badala ya kusimama kuangalia njia ya kumhami na njia ya kumtoa huyo aliyetiwa katika ubaya kwa njia ya usalama, innahu yafrah min dhalik, yafrah wa yuhib an tantashir hadhihi ar-radhila au naraha, tena yeye ndio asimama kueneza zaidi. Na leo katika mujtama wa kisasa wa leo, kuenea huku kwa fawahish baina ya Waislamu ndiko kumekuwa sahali zaidi, kulingana na vile teknolojia zilivyoendelea na mambo ya kilimwengu yalivyokwenda mbele, sivyo kama ilivyokuwa akienea zamani. Zamani ilikuwa akienea an tariq alkalam wa tariq alhadith baina an-nas, kwa njia ya mazungumzo peke yake, lakini kwa leo yanaenea kwa njia ya ajabu kabisa. Katika dakika 5 au dakika 10 habari hiyo ishafika mji mzima, bali ishakuwa international. Dakika 5 peke yake. Ingia katika WhatsApp uangalie balaa. Kwa hivyo kama kuna fahisha ambayo inaenezwa ishafika, kama ni baina ya wanaume, kama ni baina ya wanawake wenyewe kwa wenyewe wazungumza, au wamzungumza mtu fulani, hapo hapo pap pap, namna hii ishaenea, kila mtu ashaipata. Na yule anayepata na yeye vile vile pale pale wapeleka forward. Ushaisikia hii latest, ngoja na kutumia sasa hivi.
Na huyu ampelekee huyu, na huyu ampelekee huyu. Isha'atul fahisha, innal ladhina yuhibbuna an tashi'a alfahisha fi alladhina amanu. Huyo mnayemzungumza ni alladhina amanu, wale walioamini. Sisi mara nyingi tunachukua mambo haya kwa usahali, tunaona ni jambo la kawaida, tunaona ni jambo la kawaida. Wakati mwingine inaweza kuwa ni fahisha, jambo baya limeletwa katika clip ya video, pale pale inasambazwa, yule anaipata afungua, akishaiona mtumia mwenzake, yule akiipata afungua, aiona mtumia mwenzake. Yale anayoangalia pale ni mambo mabaya juu ya mmoja katika waumini ambaye ametamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kupenda kueneza fahisha si lazima useme, bimujarrad ihalatik lihadhihi arradhila wa hadhihi alfahisha dalilun ala hubbik fi nashriha, ile kwamba wewe pale pale unapeleka forward, umempelekea mwenzako peke yake inatosha kwamba ni dalili wewe umeridhia mambo yako na umeyapendelea na unapenda vile vile wengine wayaone na wayasikia. Kwa hivyo kama umefanya hayo siku hizo za nyuma, tub ila Allah azza wa jalla warja ila rabbik bitauba alkhalisa, kwa sababu ukamilifu wa aya inayokuja ni mambo mazito. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema hao wanaofanya hayo, kule kupenda peke yake kwa kuenea kwa fahisha baina almuslimin, lahum adhabun alim, wana adhabu kali. Adhabu hiyo kali Mwenyezi Mungu hakungoji mpaka yaum alqiyama, la, fi dunya, kwanza inaanza duniani. Lahum adhabun alimun fi dunya wal akhirah, kisha akhira inakungoja. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Mwenyezi Mungu anajua mambo makubwa ambayo nyinyi Waislamu hamuyajui. Na tizama uovu yale vile unavyoenea kutokana na tasahul ya Waislamu juu ya mambo kama haya. Mambo mazito katika mujtamaat islamia yanafanyika bila ya Waislamu kuzingatia. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam anasema man tatabba'a aurata akhi, yule anayefuatafuata aura, aibu za ndugu yake Muislamu. Man tatabba'a, yule anayefuatafuata aurata akhihi, aibu za ndugu yake Muislamu, yeye mwenyewe au mke wake au mtoto wake au watu wake. Wewe kazi yako tatabbu aurati almuslimin, tatabbu uyub almuslimin, hiyo ndio kazi yako. Mtume anakuambia man, yule anayefanya kazi hiyo, basi jaza yake tatabba Allahu aurata, naye Mwenyezi Mungu vile vile ataifuatafuata aibu yake na aura yake. Waman tatabba Allahu aurata, na yule ambaye Mwenyezi Mungu atamfuatilia aura yake na aibu zake, fadhaha, Mwenyezi Mungu atamfedhehe, walau fi jawfi baitihi, ndani ya nyumba yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfedhehesha. Kitahamaka namna hii, infadhah amama an-nas fi jawfi baitihi. Wewe ulikuwa ukimzungumza fulani, yale uliokuwa ukimzungumza nayo yamempata mkeo leo, au mtoto wako, au binti yako, au mtoto wako wa kiume, na kama si hao wewe mwenyewe. Wa tilka al-ayamu nudawiluha baina an-nas, masiku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayazungusha kati ya watu. Kwa hivyo wale ambao kazi yao ndio hii hub ishaati al-fahisha baina an-nas, kama ilivyotokea kule, wa adamu tathabbut wa adamu tahaqquq wa adamu tabayyun lihadha al-amr, ya ayuha alladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, wa fi qira'a fatathabbatu an tusiba qauman bijahala fayusbihu ala ma fa'altum nadimin. Kwa sababu ya kuondoa nadama Kwa sababu ya kuhofia kutokea mambo ambayo unaweza kuyajutia baadaye kwa sababu ya adamu tathabut. Na mengi katika haya yanatokea kama ilivyo katika hii kisa cha Abu Dharr. Mara nyingi haya yanatokea ndani ya kisa hiki, funzo tunapata bisababi alhasad, kwa sababu ya husda. Hakuna ukweli wowote ndani yake, wala hakuna lengo lingine lolote ndani yake isipokuwa madha? Hasad. Hasadan min indi anfusihim, kwa sababu ya hasad zilizojaa ndani ya mioyo ya watu. Na hasad, ayuha almuslimun, ni daa, maradhi ambayo yanawafika Waislamu tofauti tofauti, min arrijali wan nisa, min alkibari wasighar, bali mpaka wale ambao baadhi ya Waislamu walioshikamana na dini. Unaweza kumwona mtu la yakhruj min almasjid, la tafutuhu salah, bal la tafutuhu jamaa, lakin qalbuhu mari'un bilhasad, moyo wake umejaa hasad, pamoja na swala zake zote anazoziswali, pamoja na ibadat zote anazozifanya. Wallahi unaweza kumpata mimman yaqumu al-layl, unaweza kumpata mimman yaqra'u al-Qur'an haqqa tilawatihi, lakini amali yake yote hii, ibada zake zote hizi zinamalizwa na hasad. Mali fi qalbihi. In yahsuduni fa inni ghayru laimihim faqabli minan nasi ulil fadli qad husidu fadama li wa lahum ma bi wa ma bihim wa mata ba'dhum ghaydan bima yajidu. Tayeb. Kuna maswali hapa kuja kutoka baadhi ya ikhwa. Ma nasihatuk lishabab inda huduth alfitan? Na swala la pili, hal warada hadith sahih fi fadilat shahri Rajab? Maswali haya mazuri kwa hakika. Swali la kwanza, nasiha hasatan lishabab inda huduth alfitan, wakati kunapotokea fitna, ma alladhi yajib ala shababi fi'luhu wama yajib ala shabab aliltizam bih fi hadhihi au fi athna huduth hadhihi alfitan, wama yataallaq bi shahri Rajab min alfadail kama jaa fi baadhi alahadith. Ni maneno mazuri ambayo bimashiati Allah taala tutakuja kuyabainisha katika jalsa itakayokuja. Tutaanza na maswali haya bimashiati Allah kabla ya kufungua halqa au jalsa itakayokuja bimashiati Allah taala min yawm as-sabt. Nimeyapeleka mbele kwa sababu ni maneno marefu takriban kidogo, inahitajia utulivu katika kuyaelezea. Na sasa hivi wakati wetu wa sala umefika, tutasali bimashiati Allah taala, maneno haya tutayapeleka mbele, isipokuwa kama kuna swali lingine la haraka ambalo halina maneno marefu ndani yake tutaliuliza hivi sasa, tutajibu kama kuna swali au istifsar katika hizi dakika takriban 2 au 3 zilizobakia. Naam. Fi swali ikhwan au istifsar au mudakhala. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.